Salamu alaikum, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, nikukaribisheni katika mwendelezo wa madarasa zetu hizi adhim zenye kufundisha, zenye mafunzo, yani ambazo zenye faida. Maana yake ni darasa ambazo ndani yake hakuna password, na ndio kauli mbiu ya darasa zetu ya chaneli yetu tangia awali wakati tunaanza kwa pamoja. Leo tutajifundisha au tutaelezea, ndio kujifunza na kujifundisha somo la masala ya pesa. Masala ya pesa. Kichwa cha habari kinasema utajiri wa pesa. Utajiri wa pesa. Utajiri wa pesa. Naam. Utajiri wa pesa. Kwa nini nimesema utajiri wa pesa nisiseme utajiri wa mali? Pesa ni katika mali pia, lakini ni mjumuiko wa vitu vingi: magari, majumba, mashamba, maduka, kila kitu mjumuiko kwa pamoja. Watoto ni mali pia, unaona watu, lakini na wake hivyo. Sasa sizungumzii mali, nazungumzia pesa kama pesa tu. Pesa ndio maana nikasema pesa. Na pesa, kwa nini pesa? Pesa ni, nazungumzia utajiri wa pesa kwa maana unaweza ukawa una pesa lakini huna mali. Unaweza ukawa una pesa lakini mali huna. Unapata pesa kidogo kiasi zile ambazo wewe zinakukidhi mahitaji yako. Unakula vizuri mashallah, kuna tatizo lolote ile mambo madogo madogo, yani pesa ndogo ndogo hizi vilaki vilaki, vya 50,000, vilaki mbili havikupigi chenga. Ndio hela ndogo ndogo, pesa ndogo ndogo. Ndio maana tukasema utajiri wa pesa. Unaona eh? Ehe, lakini sio mali. Nazungumzia utajiri wa pesa. Sasa ndugu yangu, nitatoa faida mbili tu. Faida mbili tu. Ukizizingatia hizi, alhamdulillahi, mashallah, utakuwa umefaulu. Ukizingatia vizuri faida hizi, utakuwa umefaulu vizuri sana. Nimetoa madrasa nyingi sana. Madrasa nyingi sana za kuhusiana na masala ya kuwa na subira katika kutafuta mali au mafanikio kwa ujumla. Kuna wengine ni wavivu. Kuna wengine ni wavivu. Sasa wewe mvivu katika madrasa zile na vyuo vile unakuwa unajiweka pembeni, huhusiki. Maana yake uvivu wake, mvivu huwa siku zote anakula uvivu. Mtu umeambiwa utumie uradi huu, ufanye uradi huu mara kadhaa, anaanza. Sasa mbona nyingi sana, mimi nitaweza wapi? Utaweza wapi? Kaa pembeni, wenzako wanaoweza wapige mambo. Unamkuta mtu anakuambia shehe, sasa mbona uradi mrefu? Sasa unataka huo ufupi, unataka upi sasa huo ufupi unaotaka wewe? Kuna ndugu yangu mmoja anakaa nchi jirani, ananipigia simu nimuelekeze namna, nampa njia namna. Hakuna kitu chepesi ndugu zangu, hata siku moja ukitaka hata kujenga nyumba nzuri, lakini wewe ukiwa una moyo wako wa uvivu, nafsi yako inakutuma tu unakuwa mvivu tu, kila unachokiona wewe kwako unaona kama mbona siwezi, basi utajua kwamba wewe utafeli tu. Utaona mijengo mizuri kwa wenzako, wale sio kwamba ile limekuja kuja tu likajiweka pale. Hapana, amefanya juhudi huyu. Kama una mtu ana gari nzuri, huyu ametaabika, amefanya kazi, amefanya hivi na kadha na nini, amejitoa, lakini amekuwa na nia kwamba pia amekuwa na ndoto. Kuna mwingine hata ndoto hana, sio ndoto za kuota, ndoto kwamba mimi nataka nifanyeje, huu mwaka umeingia huu, mimi nataka mpaka mwaka huu unaisha niwe nimefanya jambo gani. Sasa wewe unakuwa unabweteka tu, bwana mimi mbona siwezi bwana. Haya, utakaa hivyo hivyo huwezi mpaka unakufa. Usikatishi tamaa, lakini jirekebishe kama una nafsi ya namna hii. Usiwe ni mwenye kukata tamaa, uache uvivu. Sasa leo naelezea kuhusiana na utajiri wa pesa, ili pesa zisikupige chenga hizi ndogo ndogo. Sharti ya kwanza kabisa, tengeneza mahusiano mazuri. Tengeneza mahusiano mazuri. Naposema tengeneza mahusiano mazuri, utasema sasa shekhe, mimi natengenezaje mahusiano mazuri na watu? Tengeneza asilimali watu. Cha kwanza, tengeneza asilimali watu. Hii itakusaidia. Hii itakusaidia kwanza katika kutengeneza asilimali watu. Na unaweza ukatengeneza asilimali watu alafu pia kusiwe na lolote pia. Pia kadhalika ndani yake kuna vitu unatakiwa uvijue. Hakika ujue kwamba pesa iko kwa ndugu yako, pesa iko kwa rafiki yako, pesa iko kwa jirani yako, pesa iko na mwenzako uliyekaa naye. Sasa kama huna mahusiano mazuri na huyu mwenzako uliokuwa naye, hebu niambie utaipata kwa mtu gani ambaye wewe huna mahusiano naye?
Unaweza ukapata pesa kwa mtu ambaye yuko Kenya huko, yuko Tanzania huko, yuko Mombasa, yuko wapi huko Ulaya huko, huna alaka naye yoyote ile, unaweza ukapata kitu ni hamna, haiwezekani. Huyu huyu uliyekuwa naye, kwa nini usitengeneze mahusiano mazuri na yeye? Kisha ukishatengeneza mahusiano mazuri, uaminifu. Kuna vitu vingi sana vya kujengana, lakini kwanza uaminifu, kuwa mwaminifu. Watu wengi uaminifu hawana, roho mbaya, wamekuwa ni waongo, wamekuwa ni matapeli, wamekuwa hawana ukweli. Kwa hiyo hii unaweza ukawa una asilimali watu, lakini asilimali ya watu yako hiyo haikusaidii kitu chochote. Ndio pale mtu unamkuta kwanza ana dhiki, ana shida, anahitaji apate msaada ima wa kipesa au wa mawazo au wa support yoyote kutoka kwa huyu jirani yake aliyekuwa naye, anashindwa huyu mwenzake, yani hakuna faida yoyote ya kumsaidia, kwamba yeye hamsaidii wala hana msaada wowote, lakini yuko na yeye. Sasa hakuna faida maana yake ya hilo. Hiyo linasababishwa kwanza na kutokuwa mwaminifu. Kwanza tengeneza mahusiano mazuri. Ninaposema mahusiano mazuri ndio inajumuisha mjumuiko wa vitu vingi: uaminifu, mapenzi, la kwako lake, yani kuona kwamba yani kutengeneza uaminifu kwa ujumla. Kisha baada ya hapo ndugu yangu, jambo njia ya pili ni njia sasa hizi ambazo za kumwomba Mwenyezi Mungu. Sasa muomba Mwenyezi Mungu, kisha baada ya hapo zipo ibada unakuwa unafanya ibada. Zipo ibada maalum unakuwa unazifanya ibada hizo. Ibada hizi ni za kumwomba Mwenyezi Mungu. Sasa unakuwa unasimama usiku wewe. Unasimama usiku, kama kuna adhimati zile unazichukua, unakuwa nazo wewe kama wewe. Mwili wako unahakikisha uko vizuri. Uko vizuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamna nongwa, hamna nuksi yoyote ile. Kisha baada ya hapo kama kuna adhimati zile unakuwa nazo wewe, unakuwa ni mwenye kwa nazo. Kuna suaru ndani ya Qur'ani unakuwa unazisoma, surati Waqia, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, unaona inna anzalnahu fi lailatul qadri, alam nashrah laka sadraka, na nyiradi zile unamuomba Mwenyezi Mungu sasa kwa nia kwamba Mwenyezi Mungu nakuomba ya Rabbi, mimi sasa kutokana na mahusiano haya na hali niliyojiweka, nisiwe mimi ni mwenye ya Rabbi kukosa katika yale mahitaji mimi ninayoyataka katika maisha yangu. Hakika Mwenyezi Mungu atakupa na utaona mambo yanaenda vizuri kabisa. Zipo nyanja nyingi nyingi ambazo unaweza kuzitumia na nini, mambo yakawa yanaenda vizuri, ukapata percent hizi ndogo ndogo zinakuwa kwako hazikupigi chenga. Uaminifu ni kitu kikubwa, lakini pia kadhalika kujenga mahusiano mazuri na umma na watu. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.